Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii bwana inahusiana na Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana amehusika katika mchongo wa kuzungumza au kuweka mambo wazi kuhusu Paula, Harmonize na Kajala kinachoendelea. Kama unavyofahamu kwamba katika history ya hawa watu watatu bwana ni kwamba Harmonize bwana alikuwa na akimnyapia Paula kipindi yuko katika mahusiano na mama yake, yani Kajala. So ikasababisha hii issue ilikuja ikabomboruka na mwisho wa siku bwana ilibidi bwana Kajala ang'atuke katika mahusiano na Harmonize. Na baada ya hayo kutokea, moja kwa moja tukajionea kwamba hali imekuwa tete kweli kweli. Wawili hawa mpaka leo hii bwana hawajarudiana, lakini mara tu baada ya vitu vingi kutokea, Harmonize ameomba msamaha, amehangaika sana, amekodi mabango, akanunua magari na vitu vingine kama hivyo. Inasemekana kwamba wawili hawa wamerudiana na Paula amezungumza kitu ambapo kitu hicho ambacho amekizungumza Paula kimegusiwa kwamba kinahusisha ili swala kwamba hawa wawili hawawezi kurudiana kwa namna moja au nyingine, kwa sababu yeye Paula hajapendezwa na hilo swala. So Mange Kimambi pia amekuja kuzungumzia hii issue, ametoa maelezo kuhusiana na kitu ambacho kinaendelea kati ya Paula, Harmonize na Kajala. Maana tunafahamu kwamba Kajala bwana inasemekana kwamba Kajala bwana anashindwa kurudi kwa Harmonize kutokana na hiyo issue ya kwamba mwanae hayuko radhi na ili swala, ukizingatia kwamba chanzo cha hawa wawili kuachana ilikuwa ni kwamba Harmonize alikuwa akimsalandia pia Paula kwa namna moja au nyingine. So tukicheki hapa kwenye app ya kuna hizi picha ambazo zimesambaa ambapo Mange amefunguka mazito kuhusiana na hii swala, ambapo Paula yeye bwana aliandika kwamba over my dead body. Sasa hii over my dead body bwana ni baada ya zile tetesi kusambaa kwamba Kajala amevaa ile bracelet ambayo amenunuliwa na Harmonize juzi tu kipindi Harmonize ana hustle kuhakikisha kwamba anapata nafasi ya kurudiana naye. So baada ya hayo yote kutokea bwana, ndio hii issue yeye Paula akaja kuandika kwamba over her dead body, yani labda watu wakawa wamenotice kwamba labda anamaanisha kwamba Kajala mama yake, yani Kajala kurudiana na Harmonize, labda yeye Paula awe amefariki. So Mange bwana amesema kwamba Paula akamjibu, akawajibu aliyosema kwamba bracelet aliyovaa mama yake ni ile iliyonunuliwa na Harmonize. Kasema labda akiwa kafa, mimi naitunza hii kwa matumizi ya baadaye, na tukiwaona pamoja basi Paula awe amekwenda na maji kweli. Alafu hiyo peji ya udaku iliyo toa maelezo hayo maelezo amezungumzia hiyo issue kwamba hiyo peji iliyotoa hayo maelezo kama anaiendesha Paula au mtu wake wa karibu, maana imemaliza kitabu na yeye kajibu sekunde hiyo hiyo. So hiyo ndo issue ambayo imejitokeza. So ni kwamba inasemekana kwamba Paula bwana ndiye mtu ambaye amesimama hapo kati ya Harmonize na Kajala. Bwana, yani kati ya Harmonize na Kajala kurudiana inakuwa ngumu kutokana na kwamba Paula yupo hapo katikati. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, nimeona mbali sana, pesa ina nguvu. Bwana, huu mwezi ukiisha Kajala hajarudi kwa Harmonize na amesema kwamba anahama Tanzania. Huyo ni Bob Mastory. Lakini pia vile vile ukiachana hayo yote, kuna page hapa imeelezea swala hili pia kwa undani kidogo kwamba ameandika hivi. Wamesema kwamba kuna mtu hapa amekuja kuweka wazi kuhusiana na hii issue ya hiyo bracelet, yani kile kicheni ambacho alikuwa amekivaa Kajala mkononi. Kuna mtu hapa amekuja kukielezea kwamba ile cheni bwana sio ya alionunuliwa Kajala na Harmonize. Yani huyu anakanusha kwamba Harmonize na Kajala hawajarudiana. So nataka nisome hapa tuone kitu ambacho huyu alikuwa anakizungumza kwa mujibu wa Mange Kimambi. Kuna mtu hapa amepost akaelezea ile swala akasema kwamba mwambie tu hiyo bracelet aliyovaa Mama Pau hajapewa na Harmonize. Hiyo bracelet imenunuliwa siku ya Ijumaa wiki iliyopita kwa wameandika hapa kwa mtu ambaye amemuuzia Kajala ambaye anakwenda kwa jina la Kasman. Tena tulikuwa wote mimi na Mama Pau na Pau wake.
Mtu asivae kitu jamani, lo. Tena nakumbuka tulikula na pilau la kuku. Afa kaka moja hapo za kucheka. So huyu amekanusha. Huyu yeye amekanusha kwamba Paula, kwamba ile bracelet ambayo ameivaa Kajala bwana sio ile ambayo amenunuliwa na Harmonize, kwa sababu hii ilikuwa ni moja kati ya ushahidi ambao ulikuwa unaonyesha kabisa kwamba Kajala pamoja na Harmonize wamerudiana mara tu ya kuonekana Kajala akiwa amevaa ile bracelet ambayo amenunuliwa na Harmonize. So mambo kiukweli yamekuwa mazito, na watu wanalifuatilia hili swala kwa ukaribu kwamba je, ni kweli kwamba Paula ndiye chanzo cha Kajala kushindwa kurudi kwa Harmonize au ni kwamba Harmonize na Kajala tayari wamesharudiana au namna gani vipi? Kuna mtu hapa anaitwa Boss Girl amekuja amesema kwamba bwana Paula kalala na Harmonize, Kajala anahamisa ya kurudiana. Mizawadi yote hiyo nani akatae? Ila kikwazo ni hicho tu baba, kala kuku na yai. So huyu amekuja kuandika hivyo. Girl Dismind amesema kwamba bwana, kiukweli wanatuchezea akili hao, watakuwa wamesharudiana zamani sana. Bwana, hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni huko kuhusiana na hili swala ambalo linaendelea huko mitandaoni. Kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba kiukweli inavyoonekana kwamba hawa watu wanapendana, sema tu kuna kitu ambacho hawataki kukiweka wazi kinachosababisha hawa wasirudiane. Huyu anakwenda kwa jina la Sabdeliza. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Beneta Jackson amesema kwamba kiukweli nimefurahi sana. Mungu hawaongoze maadui wawapitie mbali wazidi kudumu. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, ni kweli kabisa hawa wamesharudiana. Huyu anaitwa Joel Jafari. Kuna mtu mwingine hapa anakwenda kwa jina la Makule Davis amesema kwamba bwana, hivi mziki hauendi bila kiki, wasanii wanapenda kiki, ifike mahali mziki wenu uongee kuliko maisha yenu nje ya mziki. This is too much. Okay. Hayo ni maoni ya wadau huko mitandaoni, lakini all in all ni kwamba hivyo ndivyo hali ilivyo, na sakata ambalo linaendelea sasa hivi ni kwamba watu bwana wametulia waweze kujua kwamba je, Harmonize na Kajala hatima yao itakuwa nini. Lakini still baada ya tetesi za Harmonize kurudiana na Kajala, tumenoti kitu kimoja kwamba Kajala hatupi vijembe tena vile vya kuna maneno fulani hivi Kajala alikuwa anawekaga katika Insta story yake ambayo watu wengi sana walikuwa wana interpret kwamba ni madongo kwa Harmonize. Lakini pia vile vile upande wa pili pia huku Harmonize leo ni siku ya 4 hajaweka ujumbe wowote ule kumplease Kajala warudiane, na hii sio kawaida kwa Harmonize kwa sababu ilikuwa kila baada ya siku mbili, yani hazipiti siku mbili, Harmonize lazima ataposti kitu na atamzungumzia Kajala. Lakini sasa hivi amenyamaza, inaonekana kama vile roho yake imetulia, na ile huu msemo ambao au hizi rumors ambazo zimesambaa kwamba Harmonize amesharudiana na Kajala zina uwezekano ukawa ni kweli, kwa sababu Harmonize ameacha kumuomba Kajala, labda kweli yuko naye kwa sasa. Ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.